Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Najisikia burudani na mchezo nimeuona, mchezo ulikuwa kiushindani zaidi, wenyewe walicheza kimkakati na walisema kwamba wana michezo kibao hawajawahi kupoteza katika ardhi yao ya nyumbani. Lakini binafsi leo wamepoteza kwa sababu kwa matokeo ya sare kwao, manake wao ndio yashaondoa kabisa kwenye mashindano. Na waliahidiwa hela, na siku zote unapocheza na Simba ukiahidiwa hela huwezi kuichukua, lazima iache. Nilisikia wameahidiwa milioni 600. Fungwe milioni 600, na walimwambia kocha wao atakapofungwa na Simba ama kutoa sare, kocha manake out. Kwa hivi tunavyoongea, manake kocha wa hayupo wa Bravo, manake maisha hana. Ameonyesha ushindani lakini kocha hayupo kwa sababu timu imeshindwa kuqualify. Manake wamempa mipango mikubwa, timu iqualify iingie makundi. Sawa? Na timu iqualify iende robo finali. Sasa kama robo finali haijaenda na baki kwa vipi? Kwa hiyo kocha wameshasema wanamfukuza, lakini na hela pia wameikosa. Kwa hiyo Simba itakuwa wanafukuzisha kocha wangapi? Kocha wa pili huyu. Kule Tunisia tumefukuzisha kocha, tukaletewa kocha mpya naye tukamkanda. Na huyu wake tayari tushamfukuza. Kwa hiyo tayari timu imetolewa kwenye mashindano, lakini na kocha pia shughuli yake itakuwa imeenda kuisha kwa sababu wameshampa target kwamba tukitoka kwenye mashindano wewe haupo. Kwa hiyo wamekosa hela na kocha anaondoka. Hiyo ndio Simba. Simba inapoamua jambo lake haishindwi, inakumaliza mapema sana. Kwa hiyo burudani niliona ya kutosha. Nilishukuru benchi langu la ufundi limefanya kazi kubwa sana kuweza kupata matokeo siku ya leo pale Angola, kwa sababu Simba hawajawahi kufuzu ikiwa away kwa muda mrefu sana. Lakini leo tumeenda kupata matokeo tukiwa away vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaenda kuipokea timu kwa bashasha kubwa. Yaani mechi ya mwisho hatuchezi kwa kurelax, kwa sababu tungeweza kupata matokeo ya ushindi moja kwa moja, naamini mechi ya mwisho tungekuwa tuna relax. Lakini kwa sababu tumetoa sare, tunahitaji mechi ya mwisho tumfunge huyu ambaye anaongoza kundi kwa sasa, ili tuongoze sisi kundi, ili mradi tukapate mtu wa pili katika makundi mengine kule kwenye draw. Hiyo ndio malengo yetu makubwa. Kwa mechi ya tarehe 19 itakuwa mechi ya vita ya kufa na kupona. Lazima tuhakikishe Constantine anakufa hapa Benjamin Mkapa.
Mmefuzu kwenda katika hatua ya robo fainali mkiwa na mchezo mmoja mkononi. Hii kwenu ikoje?
Ni jambo la kawaida, ilishawahi kutokea hivyo. Sio mara ya kwanza na sio mara mbili, ilishawahi kutokea kipindi ambacho tulikuwa na National Rally, kundi moja tulishawahi kufuzu tukiwa hatujamaliza mchezo, tumeenda kumaliza mchezo kule away tukiwa tayari tumesha qualify. Kwa hiyo naamini binafsi ni sehemu ambayo nilitarajia na tunaendelea kujisikia burudani. Ni kawaida yetu yani binafsi. Yaani kufuzu tukiwa bado tuna mchezo mmoja ni kawaida yetu. Tulishawahi kufanya hivi na tumeelekea kwenye muendelezo. Kwa hiyo binafsi ni jambo kubwa, nilipongeze benchi la ufundi, niwapongeze wachezaji, wamejituma kwa jasho na damu, pamoja imetokea mistake tukaruhusu goli, lakini na wao pia wakaja wakafanya mistake, tukafanya comeback, ngoma ikawa level pale, na sisi tulikuwa tumetoka pale tunaendelea kukesha. Tumekesha Tunisia, lakini leo Simba wanakesha Angola. Tena leo wanakesha kibabe zaidi.
Leonel Ateba anaipa Simba ushindi, lakini sio ushindi tu, anaipeleka Simba katika hatua inayofuata ya robo fainali.
Wanatamba.
Unamzungumziaje Ateba?
Ya Ateba ni bonge la mchezaji, ni bonge la striker, amekuja anajua majukumu yake. Nadhani kipindi cha kwanza Ateba alikuwa hakai kwenye sehemu yake ile ya kujiposition pale kwenye namba 9, kukaa eneo lile na mabeki. Alikuwa muda mwingi anatafuta mpira kutokana na game plan ya mwalimu ambaye alikuwa amemtuma. Na kweli amefanya kazi. Lakini kipindi cha pili ulimuona Ateba muda wote alikuwa anazunguka kwenye zone yao, na mwisho wa siku kama unavyoona amepigwa pasi kutoka kwa Kapombe, ameenda amemaliza shughuli. Na mimi leo nimpongeze sana Kibu Dennis. Kibu Dennis leo ndo alikuwa man of the match. Pamoja Ateba ndio amepeleka timu robo finali, lakini nimpongeze sana Kibu Dennis kwa sababu alifanya juhudi kubwa. Ama ni kuscore, alikuwa anascore magoli zaidi ya mawili kipindi cha kwanza, lakini Mungu tu hakuwa upande wake leo Kibu Dennis aende kuscore, lakini amefanya kazi kubwa. Hata hilo goli lenyewe tuloscore kupitia Ateba, basi nguvu kubwa ilitoka kwa Kibu Dennis. Kwa binafsi leo yeye alikuwa man of the match. Niendelee kumpongeza na aendelee kujituma, asilewe sifa. Naamini Kibu Dennis msimu ujao tunaweza tusiwe nayo hela ile.
Tumtazame mchezaji Che Malone Fondoh ambaye mara baada ya mchezo kumalizika mashabiki wa Simba ni kama na mmekwazika na mwendelezo mbovu wa kuweza kupoteza mipira na mwisho wa siku kuweza kusababisha matokeo hasi kwa upande wenu. Unamzungumziaje Che Malone ambaye sasa hivi inaonekana kama sasa hivi kwake yeye utulivu ndani ya eneo lake ya ulinzi ni kama halipo active sana?
Sio hali kwa active sana. Yaani maana yake Che Malone Fondoh ni mchezaji ambaye anajiamini kwa asilimia 99.9. Yaani binafsi ameamini kwamba chochote nitakachokifanya ni maua. Hakuna nitakachokifanya kitakuwa sio maua, na ndio maana ameamua kuchoma. Hii mechi ya pili nakumbuka alichoma dhidi ya wale wa Tunisia hapa vile vile yani. Yaani kama alikopi. Vile vile kwa anarudisha kwa kipa, ukufika mtu kaunasa akaenda akatuweka. Na leo vile vile, yani itafute ile clip, ifuatilie ile game, sawa, afu ifuatilie na hii ya leo ni vile vile. Kwa binafsi ni mwendelezo ambao ameufanya, lakini mimi naamini ni kule kujiamini kupitiliza. Sisi tunamuomba ni beki wetu bora, Angalie hii baadhi ya kujiamini zaidi apunguze, kwa sababu hata Inonga alikuwa anafanya hivyo hivyo, alikuwa muda mwingi, kwa sababu tayari kashakubalika, kajiamini kwa kupitiliza, akawa anacheza na jukwaa. Mwisho wa siku tayari watu wakawa wanamuimba na nini, mwisho wa picha Inonga yule kaondoka na watu wakiwa hawana tena imani nayo, Inonga yule akaondoka. Kwa hiyo Che Malone Fondoh ni beki mzuri, tunamuomba aendelee kufanya kazi yake kwa kuhakikisha 120%, asicheze kwa kuona kwamba mimi sitoweza kufanya makosa golini, kwa sababu yeye ni mtu wa mwisho. Bora hata ingekuwa kwamba mimi beki namba 4 kuna mwingine akipoteza mimi nakuja na cover, yeye ndio mtu wa mwisho, maana ukipoteza wewe moja kwa moja kwa golikipa. Na ndio maana hata golikipa alichelewa kugundua kama ule mpira ungeweza kumfikia yeye, na mwisho siku anafungwa goli kama lile pale. Kwa hiyo binafsi kujiamini kwake endelee kupunguza, kwa sababu tunakoelekea ni kugumu kuliko tulikotoka.
Watu wanasema pepo la Inonga limehamia kwa Che Malone Fondoh. Wote mabeki hawa, afu makosa ambao wanafanya ni yale yale ya kujirudia. Kuna nini hapa katika safu ya ulinzi ya Simba?
Binafsi Che Malone Fondoh anafanya makosa, lakini Inonga makosa yake yalikuwa yani ya kizembe zaidi kuliko ya Che Malone Fondoh. Sababu Che Malone Fondoh unaona anataka kumrudishia golikipa, lakini mipango haikuwa sawa sawa. Lakini unamuona Inonga alikuwa anafanya makosa mengi, alikuwa kucheza na jukwaa. Yaani makosa yake mengi alikuwa anamfinya mtu, mara anafanya, yani madaa yalikuwa yako mengi. Lakini yeye pale alikuwa anamuona lengo lake amrudishie golikipa. Lakini mipango haikuwa sawa, pasi haikufika kule alikokuwa anapeleka. Kwa hiyo binafsi ana tofauti kidogo na yule. Ila sisi kwa sababu hatupendi kumlewesha mtu sifa. Pale anapofanya mapungufu au anapofanya makosa, sisi tutabidi tumwambie ukweli, bwana hapo ulikofanya sio sahihi. Badilika ili tuende tunapopahitaji. Hata Kibu alipigwa kelele sana, performance yako sio bora, watu walimsema sana, lakini mwisho wa siku benchi la ufundi likamweka sawa, akaja akafanya kazi tunayohitaji. Kibu saizi anaimbwa. Hakuna namlaumu Kibu. Kibu anaimbwa, anafanya kazi ambayo ilikuwa bora ndani ya Simba iliyotukuka. Nadhani hata kama kwenye hela kumpa bonus, hata kama kuna wengine wanapewa milioni 500, huyu apewe bilioni 1 peke yake. Kibu Dennis apewe bilioni 1 peke yake. Anajituma zaidi ya kujituma. Kiukweli timu nzima anajituma. Ila Kibu Dennis acha kabisa ile transformer, na ndio maana nimeipa ile ni transformer, ipewe bilioni 1.
Kibu Dennis kwamba
Bonus wengine wakipewa milioni 500 500, yeye apewe bilioni 1.
atazame kwa jicho la pili.
Kwa jicho la tatu kabisa anafanya kazi kubwa mno. Wewe unafikiri matokeo ya leo, sikufichi, timu nzima imecheza vizuri, lakini matokeo ya leo moja kwa moja Kibu Dennis kayasababisha. Sababu alikuwa anawapushi jamaa kila muda wanatoa mipira nje. Watu walitaka kujifunga wenyewe pale. Mtu akichukua mali anaingia kwenye box muda wote. Umeona huyo jamaa wa Hilali alichokuwa anakifanya yule Mburundi? Alivyokuwa anawatikisa kile kipindi cha kwanza, muda wote anaingia kwenye box, anaingia tu. Lakini kipindi cha pili kaambia oya, game tayari, mipango ishakamilika, tulia, punguza kasi hiyo. Ulimuona tena anafanya vile vitu? Hakufanya tena. Kwa sababu game ilikuwa imeisha. Lakini ingekuwa game ile bado wanaitaka. Yule mwamba alikuwa mapema tu, matuta hata matatu pale angetengeneza kukuonyesha kwamba yuko vizuri zaidi.
Nandi, tutoke Angola tuelekee Mauritania. Watani zako wa jadi nao hali sio haba. Wamepata alama tatu, lakini pia wamefufua matumaini ya kuelekea katika hatua inayofuata ya robo fainali. Mfupa mgumu ambao uliwashinda katika ardhi ya nyumbani Benjamin William Mkapa, wakiwa Mauritania wameweza kupata ushindi. Unazungumziaje ushindi wa Yanga Afrika na umeutazamaje mchezo?
Mimi nawapongeza kwa sababu wamepata matokeo, lakini naamini kibubu kimepasuka kule. Wamepata matokeo na wapongeza kwa sababu wameendelea kufufua matumaini, hawaja qualify, wameendelea kufufua matumaini. Lakini mimi niwapongeze kwamba kibubu kimepasuka. Bila kibubu kupasuka.
Unamaanisha nini?
Mzigo umefanyika mipango kule. Baada ya kile kipindi cha kwanza walivyoingia vyumbani, na ndio maana wamechelewa kutoka. Kwa sababu mipango imefanyika na imekamilika. Huwezi kunionyesha timu imeshafungwa alafu imerudi kipindi cha pili haichezi kama ilivyocheza kipindi cha kwanza wakati timu imefunga. Sasa ni waona mechi yao na MC Alger walitanguliwa vile vile, lakini walivyomaliza mechi na walivyorudi, walirudi mara tatu vile wamefanyaje? Wamemaliza mechi. Sasa leo hii haiwezekani timu imerudi kipindi cha kwanza sawa, ikiwa inapambana kweli kweli, wanadai change, lakini kipindi cha pili timu inacheza mpira chini ya kiwango, yani kama wao ndio walikuwa wanaongoza lile goli. Mwenyewe nimeshangaa. Yani timu wao yani kama ndio wame score goli wakati wao wamepoteza game. Kwa hiyo unaonyesha kabisa mipango imefanyika, ndio maana nakwambia kibubu kimepasuka. Kwa hiyo mimi niwapongeze, wamepata matokeo, lakini wameendelea kufufua matumaini, lakini kibubu kimepasuka. Lakini kile kibubu kinaweza kikawaliza hapa Benjamin Mkapa. Kwa sababu hapa ile Ibenge amemchonganisha nani? MC Alger na hawa ndugu zetu. MC Alger ana pointi ngapi? Ana pointi 8. Huyu si ana pointi 7. Maana tofauti pointi 1. Maana hapa MC Alger anakuja hapa kukaza kupata pointi 3. Sawa, akipata pointi 3 ameshinda. Maana Ibenge anatakiwa akashinde kule Kongo. Akishindwa kupata matokeo ya kushinda kule Kongo, sawa, akipigwa kule. Maana MC Alger akishinda anaenda kuongoza kundi, anaenda kupata mtu wa pili kule, anaenda kuanzia wewe, afu unaenda unaanzia nyumbani. Kwa sababu huu ni uzembe aliofanya leo. Walikuwa wanaweza kushinda vizuri ile game, lakini wamerudi kipindi cha pili, mipango imekamilika, wamewachia wananchi, nadhani wametengeneza ubinadamu pale. Sawa, ili mradi wavuke hawa, kama vipi MC Alger atoke, lakini naamini kwa uwezo wa MC Alger anakuja kuharibu shughuli hapa hapa Benjamin Mkapa.
Kwani una wasiwasi na ushindi wa Yanga Afrika kule Mauritania?
Na wasiwasi, goli lililofungwa ni goli safi. Timu kipindi cha kwanza imecheza kwa performance bora, na hata kipindi cha pili wamecheza kwa performance bora kwa sababu hawakupushiwa.
Kipindi cha kwanza walipushiwa, nilikuwa naona kabisa wamepata goli, lakini muda wote wanapumuliwa mipira, wanapelekwa tu kule kule. Ile ndio nilikuwa naiona Al Hilal ndio hii hapa. Niliamini kipindi cha pili mapema sana goli linarudi na wanawekwa chuma nyingine. Lakini mwisho wa picha wamekaa vyumbani muda kibao mpaka nimesahau kwani kuna game inaendelea au imeisha. Maana nilikuwa nauliza game imeisha nini? Ndio kwanza naona wanatoka. Kumbe mipango ya kwenda kuvunja kibubu. Kwa hiyo wamevunja kibubu, wamefanikiwa. Lakini wamevunja kibubu, hichi kibubu walichokivunja wanaweza wakajijutia hapa Benjamin Mkapa. Na waona kwa sababu wamefufua matumaini. Bora wangekuwa wakishinda leo wamequalify kama Simba. Lakini wameshinda lakini bado hawaja qualify. Yaani umevaa nguo mpya lakini mjini bado uendi. Yaani nguo ameshavaa sasa hizi lakini wanaambiwa kwenda mjini bado. Simba yeye kaoga maji tu safi, kapaka mafuta, kavaa nguo zake za zamani yule, anaondoka mjini. Lakini wao mpaka warudi tena huku. Wasubiri usafiri mwingine ndio waende mjini. Asalini. Akati mimi nitakuta nishafika safari yangu. Kwa binafsi kile kibubu watakijutia hapa Lupaso, naamini hapa wanakufa. Mimi nipo utanitafuta Sanga. Hapa na MC Alger. MC Alger hawezi kukubali. Ana pointi 8. Si ndio yuko nafasi ya pili? Wewe umeshinda kiwa una pointi ngapi? Si 7. Yeye akubali hapa umfunge uende wewe yeye abaki. Kile kilichotokea kwa wale nani wale? Belouizdad hakitotokea hapa. Wale si walipigwa 4 hapa. Hapa hakitotokea na kuahidi. Hapa MC Alger asiposhinda basi sare hapa anapata.
Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba Yanga Afrika hana uwezo wa kuelekea katika hatua inayofuata robo finali?
Uwezo wa kuelekea robo finali labda na hiyo naye atoe bahasha, kama atakubali MC Alger achukue kibubu ndio atakubali, atafanikiwa. Lakini kwa mpira tu uwanjani mwananchi hapa hawezi kutoboa. Kwa mpira uwanjani hawezi kutoboa kwa sababu hata kule nimewasifu. Kwa hiyo unaona wana performance bora kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mipango ilikuwa mingi, ile Hilal hawakuwapushi. Wanacheza wao tu. Walikuwa wanastahili kushinda hata goli 3 kipindi cha pili. Goli 3 ila kwa sababu wamekubaliana kule msifunge goli lingine. Sawa, ili hili linatosha. Ila yenu mlotoa ndio hii. Kwa hiyo msifunge goli lingine. Kwa kile mimi naona kabisa kibubu kimefanya kazi. Siwezi kukubali mtu kafungwa alafu muda wote yeye anaonekana ndo kalizika kama ndo anaongoza. Sijai kuona kwa sababu mechi ya MC Alger mimi niliiona ya pale. Sawa, niliiona wametanguliwa goli hivi lakini wamewasha moto mwanzo mwisho mpaka wanachomoa goli. Lakini leo hii wamerudi kipindi cha pili wakaamua kupunguza tempo ya mchezo ili mradi mipango iende sawa sawa. Lakini nakubali mipango imeenda sawa sawa, lakini kibarua bado wanacho hapa, kile kibubu watakijutia hapo. Wanaweza wakaidai kule. Bwana turudishieni kibubu chetu. Kule wanaweza wakakidai kile kwa Ibenge kile kibubu, lakini kibubu kimefanya kazi.
Shukrani.
Asante, kutakia majukumu mema.